KASACO TV, we make it happen.
Hello guys, hapa ni KASACO TV. Bila kusahau mimi ni Walker Style 73. Okay, nipo mtaani hapa na vijana wangu wa nguvu sana. Nimekuja kukutana nao. Unajua kuna siku ya Valentine Day ambayo tulipita kabisa majuzi kati hapo huko. Walikuwa ni watu special sana ambao waliandaa mikate fulani hivi ya kidesign, yani wanatengeneza love then wanaweka my king, my queen, my nini, my everything, unajua vitu kama na hivyo my Valentine. Okay, kwa nimekuja hapa nije nipige nao story moja mbili tatu nijue kwa nini imekuwaje, hiyo idea aliipata wapi eh? Na kwa nini aende kuwatisha watu. Unajua kuna watu ambao walikuwa na stress siku hiyo afu wanapelekea tu heshima Valentine, afu walipigwa hata makofi huko, yani kama sijakosea, yani mambo vipi?
Poa.
Okay, wewe nani wa kuitwa?
Mimi naitwaga Godfather au J Lizo.
Jaylizo.
Yeah, yani napendelea sana jina la J Lizo.
Unapendelea sana?
Jina la J Lizo.
Okay, anapendelea sana kuitwa Jaylizo. Okay, Jaylizo, oh, mambo yanasemaje hapa na familia pia, mishe zako zikoje?
Yaani mambo yako sawa, sio mambo wanasemaje na familia, ni mambo wanasemaje hapa na ndugu yako, maana tunaishi wawili. Yaani kifupi sina familia.
Hauna familia?
Yaani nilikuwaga nayo ila kwa sasa hivi ishakuwa kivyangu sana, tushakuwa kivyetu kifupi.
Mpo kivyenu?
Yeah.
Na kwa nini mnaishi kivyenu? Kwa nini mliamua kuishi kivyenu? Babako na mamako wako wapi au ndugu zako wengine wako wapi?
Yaani mimi nilizaliwa nikakuja kuta familia ishakuwa hivyo yani. Kwa hiyo na mimi nikaamua kujitafutia kivyangu.
Ukaamua kujitafuta.
Yeah, yani kuja kuta familia ishakuwa kihivyo tena, yani ishakuwa mambo mengine mengine ovyo ovyo, ukorofi sijui hivi na hivi. Kwa hiyo nikaamua tu niona najitafuta mwenyewe yani kivyangu. Najipambania mwenyewe kifupi.
Unajipambania.
Yeah.
Okay, labda ulivyokuja kugundua kuwa familia yako uishi nayo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Najua yani mimi nilizaliwa kweli, nilikuwa na baba yangu mama yangu, ila yani kafika umri sawa kujielewa. Nikaonaga haina tena haja ya kuishi na wazazi, acha niishi mwenyewe kama mwenyewe. Yani mimi kama mimi kifupi.
Okay, baada ya kuishi mwenyewe ni biashara gani ambayo ulifungua kiasi kwamba inakulisha na kuvisha na kufanya kila kitu?
Yani mimi unavyoniona tu, yani nikivaa, ukiona navaa vizuri, ukiona nakula vizuri, ujue ni biashara yangu fulani tu ya kawaida, tengeneza mikate hapa home nini. Yeah, ndio hivyo kabisa yani.
Okay, labda huo mtaji ambao ulifanya hivyo uliutoa wapi au kuna sehemu ulipambania?
Mtaji nigeigi faza.
Alikugei.
Yeah.
Kwa alikugei na akakwambia toka uende kaishi maisha yako.
Amna, ila alifanyaga yeye kunigei tu, mimi nikaonaga acha nijipoteze na wazazi kabisa. Yani hapa naishi kivyangu.
Hapo unaishi kivyako.
Yeah.
Okay, vipi labda una mchumba?
Amna, mimi nishagaoa, sema mke wangu alifukuzwaga kivile tena, si unajua mambo ya hela hela, nilikuwa sijapata hela nini. Ila na mtoto mmoja.
Wa mtoto mmoja.
Yeah.
Wa kike wa kiume?
Ni wa kike.
Anaitwa nani?
Anaitwa Alphonsine. Yaani hiyo alimpanga jina la Faransa Faransa. Yaani mtoto wangu ule maskini ya Mungu ule.
Kwa hiyo ulitamani labda wapewe jina gani?
Nilikuwa nataka wamuite Sarafina, yani wamuite majina Lil Wayne nini. Yaani majina mazuri mazuri ya kizungu nini. Sema tu ndio hivyo tena wakabwaga.
Ah, okay, na unajua baba ndo mwenye mtoto wake. Kwa nini labda ukushirikiana na mwenzio kumpa jina mwenzako?
Unajua angewezekanaga, maana mtoto wangu mwenyewe ndio hivyo tena. Yaani alizaliwa mazingira fulani ambayo mimi sikuwepo. Ya, alizaliwa mimi nilikuwa Dar es Salaam, kuja kukuta mke wangu ashajifungua tayari.
Okay, vipi labda unaishi naye mpaka sasa hivi?
Hamna.
Mtoto mnaonaga na mtoto?
Mtoto wangu mwenyewe hivi ana umri wa miaka 3. Shida yani ananifahamu ndio mimi ndo baba yake, ila shida ni ile mimi sifikagi kule sana. So unajua kujipoteza poteza nini, ya ndio hivyo.
Vipi labda uwaga unampelekea chochote akajisi kwa baba amenipa?
Yaani kila kitu ambacho mtoto wangu huwaga anacho inatoka kwa baba yake ambaye ni mimi hapa Jaylizo. Yeah. Ndio hivyo.
Okay, anyway, Valentine ilikuwa majuzi kati tu hapo. Vipi ulitoka na nani? Maana hata siku hiyo sijakuona.
Yaani mimi nilitoka na ndugu yangu fulani hivi. Tulikuwa wawili tu, yaani wote wa kiume.
Wote wa kiume.
Yaani sio eti nilitoka naye kiivo, hamna. Yaani tulitoka kibiashara.
Mtoka kibiashara.
Yaani ilikuwa ni siku yetu ya kutafuta hela, sio siku ya kwenda kucheza cheza ovyo, hamna. Ndio hivyo.
Okay, ilikuwa kutafuta biashara gani labda? Maana unazungumzia tena biashara au biashara yako ya mikate ambayo unafanyaga au vipi?
Hii biashara ya mikate hivi si ndio biashara yangu ambayo inaniishi. Yaani inafanya mimi niishi hapa kambini. Ndio ambayo inanilisha na ndio maana tuliendaga.
Okay. Okay, anyway, nilionaga kabisa mtandaoni kwa sawa umempiga picha kuna mkate fulani hivi umechongwa kama love love hivi then.
Yaani hayo ndio mambo yangu kabisa.
Okay, labda hiyo idea ya kufanya hivyo ulitoa wapi?
Idea ni paga mmoja sister hapa hivi tu. Na sister mwenyewe ni wewe hapa. Nakumbuka siku ile hapo home. Kaambia sijui mfanye hivi na hivi, kwa hiyo nikamwaga acha tukae chini tukaketi nini kucheki vizuri, biashara ikaenda nini. Kesho yake tukaingia mzigoni, ndio hivyo.
Okay, maskini. Kumbe Walker Style 73 ikiwa ni kama Medisa mimi hapa.
Yeah.
Okay, eti alikubali mawazo yangu then akaja kutoboa, unasemaje?
Ndio hivyo.
Una kipi cha kumwambia Walker Style 73?
Yaani niseme tu asante maana nifanyaga biashara yangu na ikaenda vizuri sana kabisa.
Okay. Okay, labda mkeo siku hiyo ya Valentine akutamani kutoka na wewe?
Amna mke wangu anitishaga achana. Sema tu mademu kawaida nini.
Ni hatari kwa
Ila mademu kawaida nao unakuta mtu ana mademu wengi sana, unajua kutoka na umoja mwingine anakuwa na nanuna nini. Kwa hiyo tukaonaga so hata yani mtu atoke na demu yake hamna. Haiombi hivyo. Yani naomba sisi twende kibiashara.
mwende kibiashara.
Ya, yani demu mwenyewe kwanza kujua kama niendaka kule. Ya.
Na vipi labda mpaka sasa hivi kutoka ulivyoanzaga biashara yako mpaka sasa hivi ushawahi kujenga nini? Labda ushawahi kununua kipi ambacho kimekuletea faida kabisa kwenye maisha yako?
Yaani kwenye mambo ya kununua, sio eti nishanunua mfano ninunue kiwanja hamna. Sisi tununuaga tu boda, maana tunakuwa wawili tununuaga boda iko Makere hapo ndio inatumika barabarani. Ndio.
Okay, kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Silipi kwa siku. Anipatia 80,000 kwa wiki.
Kwa wiki.
Yeah.
Okay, upo vizuri.
Kidogo lakini sio sana.
Na vipi labda baada ya miaka 3 huko mbeleni tukutegemea kuja kuwa kama nani? Jelizo, utakuja kuwa kama nani?
Yaani mimi hapa naonaga kama mimi ndio nitakuwa tajiri namba 1 hapa kambini. Kwa vijana lakini.
Kwa vijana.
Ya.
Unajiamini kiasi gani?
Yaani najiamini maana ukinicheki vizuri tu yani napambana kifupi. Ya pia japokuwa sina mandugu wengi ila mandugu nao wanaweka sana kasapoti kwenye mambo yangu. Ya.
Okay, lakini kuna kipindi nilisikia kuwa unasema kila mtu ambaye ana hela ni anko wako, ni kweli?
Ndio hivyo. Yaani nisema hivyo kwa sababu unajua kwenye hiyo dunia tofautisha kitu ya yani huruma.
Kwa nini ulisema hivyo?
Yaani huruma na pesa ni vitu viwili tofauti. Ya, yani ukiwa na pesa usiwe mtu mwenye huruma huruma kila saa, hamna. Ndio hivyo ya. Na ndio maana niliamuaga kila mtu tu. Yaani mtu akiwa na pesa, and then hata wewe ukiwa na pesa unaweza kuita auntie, unaona? Yaani kila mtu akiwa na pesa namuitaga uncle, akiwa mwanaume lakini namuita uncle, uncle vipi poa. Yaani na mambo yanaenda tu. Naweza kumwambia hata uncle nichangishie ka 20,000 hapo na nanigei kwa sababu mazoea mazoea nini uncle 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 ya. Ndio hivyo.
Okay.
Ya.
Okay, la kumalizia tutakuwa hapo tumekuelewa. Kwa hiyo la kumalizia tumalize na ile. Okay, unatumiaga M-Pesa?
M-Pesa ndio.
Okay, kwenye ile M-Pesa, ile M ambayo huwa inatenganishwa ile M. Huwa ina yani kirefu chake, yani kirefu cha M.
Yaani kirefu chake cha M mimi na yaani kwa mimi kabisa. Ile natafsiri kama miamala.
Miamala pesa.
Miamala pesa ndio. Yaani miamala pesa.
Yeah.
Ndio hivyo yani neno la M-Pesa. Yeah.
Okay. Okay, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa muda huu, pia kwa wale ambao walichukua mikate yako ya Valentine, pia neno moja kwa wana KASACO TV ambao kabisa wanaendelea kupata update zetu kwa kila siku inaitwaga leo.
Yaani mimi neno langu la mwisho ni kusema tu waendelee sana kuja kwenye biashara zangu nini. Ya ndio hivyo tena. Pia waweke support. Ya, nawapenda sana mashabiki zangu. Asante sana. Pia nikutambulishe kitu kimoja. Najua majuzi juzi hapa niseme miaka ya nyuma kidogo. Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nishajulikana kidogo ni mambo ya baiskeli nini. Sema shida mnahitaji mambo kama hayo.
Okay, kwa hiyo ulitamani masuala ya baiskeli yarudishwe.
Yawekwe hata KASACO TV wao wanatuona. Si unajua sisi ni watu ambao hata ka video kamoja atakuonyesha pale ule blaza ambako nilikuwa na nyanyua tile nini afu natembea na tile ya nyuma. Yaani mambo kama na hayo yanabidi yawepo. Nyie kwa nini hamjajipanga hadi msiaweke hayo mambo? Ndio hivyo.
Okay, ladies and gentlemen, nafikiri mtakuwa mmeenjoy sana kwa mazungumzo yetu, pia alivyojieleza, alivyokuambia kuwa kila mtu ambaye ana hela ni anko wake, ana mtoto mmoja.
Yeah, everyone, every man is my uncle.
Okay, vitu kama hivyo. Kwa msahau subscribe, like, comment, share. Mimi ni Walker Style 73. Hii hapa ni KASACO TV. Goodbye.
KASACO TV, we make it happen.